Mpaka kubalabala ule mama alikuwa anapita bwana ndiye chupu. Alikuwa anapita pembeni ya manyumba juu ya kuogopa magari bwana ndiye mchungaji wangu. Unaona sasa ndatosha mtu wapi? Shindano komo hakuna shindano. Ule mama sasa alisikia habari za shindano, hakuna shindano, akasimama kwanza. Si yeye wa shindano no? Hakuna shindano, shindano itatoka wapi huku muumba bwanangu ni shindano. Akamwambia leo na akaanza fafuchu. Ule mama akapiga hodi kong kong kong. Jambo humu. Nilisikia Mungu mnasema habari za shindano, niko na shindano. Uko na shindano? Okay, na unajua shona ndio nishonee butoka. Kama shonea ile butoka kwa. Akasema basi mimi naenda. Akamwambia kwako wapi? Akasema kwangu kule kabina. Ulifika pale? Ah, niko natembea tembea tu kutafuta kazi. Akamwambia kweli yeye. Sasa kama kwa itrosa uende juu na tusaidie. Akarudia hapa leko nacheka, niona tu mtu yuko anacheka. Papa mamani, papa ule mama tena yuko hapa. Kaambia pandisha tena yuko. Niko na kucheka. Baba Nabii akaanguka kwa miguu yangu akasalia. Baba Nabii, baba Nabii. Nikamwambia franga yangu iko wapi? Ngapi walikupa 300 tia kwa $50 hapa. Yangu cha 10 na $20 ya ugumu ya moyo wako. Nikakamata $50 nikamwambia ende kwa amani, akaenda ilipa masomo 50 akalipa. Sasa nyumba alikuwa nikala moli $5 maana alikuwa na guarantee deni ya 20 mois. Ndio $100. Akabakia na $100 mpaka leo mamangu ananisaidia. Nilikuwa na bezoea vitu vidogo vidogo sababu maviti vitatu ananitumiaka kila siku. Hakuna mwanasikia. Kuko solution mwa ile maskini yako. Sema kuko solution mu maskini yangu.